Nafikiri matatizo ya offside sio tatizo la hapa nyumbani tu. Nafikiri limekuwa kubwa sana ile la jana kuhusu Kagere, kwa sababu ni vitu ambavyo vinajirudia rudia sana kwenye ligi yetu, especially wakicheza Simba. Lakini mimi moja kwa moja nakataa au napinga kwenda kuwalaumu moja kwa moja waamuzi, kwa sababu swala zima la offside mara nyingi sana huwa anatakiwa aliangalie mwamuzi wa pembeni, linesman au vipi? Lakini sasa linesman kama hajatoa maamuzi ambayo yako sahihi moja kwa moja, lawama atapewa referee kwa sababu yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Lakini nafikiri pia haya ni matatizo tu ambayo yanatokea kwa binadamu yoyote. Tumeona hadi kwa wazungu wameona kwamba hili tatizo ni kubwa sana la offside na matatizo mengine ambayo yanatokea kwenye maamuzi ya mpira wa miguu, ndio maana wameleta VAR. Kwa hiyo hata hapa nafikiri itafika time italetwa VAR, nafikiri itawasaidia pia waamuzi wa kwetu. Labda tu angalizo ni kwa TFF, wajaribu kukaa na waamuzi kabla ya game na kujaribu kuwakumbusha sheria 17, kuwakumbusha miko ya mpira wa miguu, kama kuna lolote ambalo labda anakuwa ameandaliwa, ameahidiwa. Unajua nchi zetu huku ambazo ziko nyuma nyuma sana, kuna vitu vingi sana huwaga watu tunawaza, tukiona matatizo kidogo tu kwenye maamuzi, moja kwa moja mentality yetu inaenda kwamba kaongwa refa au refa kapewa hela. Kwa hiyo hii inaleta mashaka sana kwa timu ambayo itakuwa inahisi imeonewa. Kwa hiyo mimi kwenye maamuzi sana ya offside siwezagi kulaumu moja kwa moja mpaka nikishajua kwamba TFF wamejua namna ya kuhukumu au TFF wamejua kwamba hili ni tatizo. Sitaki kumlaumu referee yoyote pale anapokosea kuhusu swala zima la offside. Offside ya jana ilikuwa iko kitechnique sana. Hata kile kichwa kiangalia ule mpira ulivyokuja. Kuna wachezaji wawili, kuna mmoja alikuwa anakimbia kurudi kulia na kuna mmoja anakimbia kurudi kushoto. Kwa huyu anakimbia kuitengeneza offside, huyu anakimbia kwenda kufunga. Kwa hiyo ni swala ambalo lilikuwa limefanyika kwa sekunde moja tu. Sasa hili ilikuwa ni ngumu sana kwa mwamuzi wa haraka haraka kutoa maamuzi ambayo yangewapendeza watu wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.